Yes, bana mtazamaji wa NIYAKO TV, dakika 90 zimetamatika mchezo wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar na ni sare goli 1-1. Elie Mpanzu akiwatanguliza Simba Sports Club dakika 45 za kipindi cha pili, lakini Mtibwa Sugar wakaja kuibuka dakika za 45 dakika kipindi cha pili. Mbele yako niko na shabiki wa Simba, tunataka kusikia maoni yake ni yapi, matokeo ya mapokeaji ya mchezo huu wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara leo siku ya Jumapili ya tarehe 18. Bana Mwarabu wa Simba, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Kama kawa, pole kwanza.
Asante mwanangu.
Ni pole ama hongera?
Ni pole, hongera unadondosha pointi na unadondosha pointi mbili na Mtibwa ambaye timu haina ndoto hata kumaliza nafasi ya tano wala ya sita.
Kwa kupanda daraja.
Mara mwisho kuchukua ubingwa si mwaka gani huko 90 sio ngapi? Ni pole kwa sababu hapo na maana umedondosha alama mbili na kesho mpinzani wako ambaye akishinda na maana anakupita alama 4 kama sijakosea.
Mchezo ulikuwaje kwanza kwa ujumla, mchezo ulikuwaje?
Mchezo haukuwa mzuri kwa sababu moja, yani timu haikuwa sawa. Wachezaji hawana nguvu, hawako fiti kimwili wala kiakili. Timu haijatengeneza nafasi za kutosha. Nafikiri nafasi mbili timu au tatu nafikiri imetengeneza na wametumia nafasi moja. Wachezaji hawana nguvu, hawako fiti kiakili wala kimwili. Najiuliza ni kwa nini kocha Xavi yuko wapi? Kocha Xavi ambaye alikuwa anaifanya timu inakuwa wachezaji wako bora, wako fiti. Wachezaji waliobaki na wewe fitness coach wa mpya ndo wanaonekana hawana uwezo, hawako fiti. Wachezaji ambao wametoka wapi kwenye AFCON walikuwa na kina kocha Xavi wanaonekana wako fiti. Najiuliza kama mtu ameaminiwa na nchi, kwa nini nyie mnamtoa? Hii ni kitu mbaya sana. Chingine, kama kuna wachezaji ambao hawataki kuongeza mkataba, wanataka kuondoka, basi waondoke. Basi waondoke. Basi waondoke kama hawawezi kutulia kwenye timu kwa moyo mmoja, basi waende, waruhusu waende. Simba ni timu kubwa, wamepita watu wengi, wamepita walikuwa kina Chama, walikuwa kina Meddie Kagere, walikuwa kina Okwi, John Bocco, umeelewa, kina Morris, Miquissone. Sasa kama kuna mchezaji ambaye anaona hana mapenzi na timu aende, atudondosha. Yani alama za mbio za ubingwa ni mziki tena tena hapa ndugu yangu.
Pengine ile ambayo linaendelea nje ya klabu, tetesi zimekuwa ni nyingi, mambo yamekuwa ni pengine ni moja ya sababu pia pengine inachangia kwa wachezaji pia.
Uongozi Simba, uongozi wao Simba, kama siku zote kwenye familia, kama baba na mama hawana maelewano mazuri, hata watoto hawezi kuwa na maelewano mazuri. Kwa hiyo Simba uongozi unatuumiza. Ama kitu cha kusema zaidi ya kusema kwamba mtu anaishiwa maneno. Unajua washabiki wanatoka mbali. Leo ndo siku yao ilikuwa ya furaha kuwarudisha kwenye nguvu zao baada ya kufungwa na Azam, kufungwa tena na Azam. Kwa leo walikuwa wategemea kurudi kwenye ubora wao kupata pointi tatu. Hata kama Simba isingecheza vizuri kwa ubora huo, lakini wangejaribu kupata hizo pointi tatu, tujiweka sehemu nzuri ili tukimizane vizuri na mpinzani wetu. Lakini ukimwacha si Yanga akishinda kesho anakuacha alama 4. Kwa maana akishakuacha alama 4 kuna gap kubwa sana kwa alama 4, yani Yanga kudondosha kwenye mechi nyingi. Yani ni kuna ugumu sana, na ikiwa timu inaonekana basi bora hata itoe sare, lakini timu inaonekana inaita, kwa sababu matokeo yapo matatu, kuna kufungwa na kushinda na kutoa sare. Lakini timu ionyeshe kuna kitu inapambana ili kutafuta point. Lakini timu inalizika, yani wanacheza ni kama vile wamepewa maagizo.
Kama vile yani hawajui nini ambacho wanatakiwa wakifanye.
Ndio hivyo mwanangu.
Pengine sasa kwa uchache Steven Barker ameingia mechi yake ya kwanza Mapinduzi Cup na mpaka hivi leo pengine matumaini pengine unayaonaje matumaini yakoje kwa ninyi mashabiki wa Simba licha pia mna michuano ya kimataifa?
Sioni kama kuna chochote kipya tunaweza tukakifanya kama tutaendelea hivi. Sioni chochote, ni zaidi tutatoka na huyu kocha atamtafutia sababu, atamfukuza. Watu watabadilisha makocha wote kama hawezi kulitengeneza swala la juu. Kila kocha atabadilika hapa. Shida ni wa juu wa ili waweze kuwatunza watoto. Baba na mama kama hawana, nisharudia tena kauli mara pili si mara tatu, baba na mama kama hawana maelewano mazuri, watoto nao hawawezi kuwa na maelewano mazuri. Watengeneze uongozi juu ili waishi vizuri. Lakini la sivyo watafukuza makocha wote. Mpaka sasa hivi tushafundishwa na makocha wanne tayari. Asante sana bwana.
Shukuru sana.
Asante.